Hii kwenye Elimika na Bima.
Kwa tofauti gani ya wakala na dalali?
Wewe mtu ambaye unataka uwe agents, kiwango chako cha elimu kiwe kwanza ni form 4, alafu kuna qualification inaitwa COP unatakiwa uipate, inatolewa katika vyuo vinavyotoa kozi za insurance. Unapata kile cheti, lakini pale unapewa foundations na huduma gani za bima ambazo ziko nchini Tanzania na zinazotolewa makampuni ya bima.
Wana operate vipi wa intermediate?
Kwa unakuta huyu agent anayefanya usajili kwa mara ya kwanza leo kwa mamlaka ya bima anapewa access ya kuuza bima ya kampuni hii, lakini ukija kwa broker, yeye anapoanza kwa mara ya kwanza anaruhusiwa kuwa na zaidi ya kampuni moja.
Elimu kweli haijatolewa au ni watu tuna tabia na mazoea yetu tu?
Katika makongamano mengi ambayo yanafanyika nchini, tunajitahidi sana NIC kushiriki na kutoa elimu ya bima. Tukasema hiyo haitoshi, tuongeze watu wetu ambao watafanya biashara ya kuuza bima kwa niaba ya NIC. Tumewagawa katika makundi manne.
Okay.
Kuna mawakala wanaitwa agent, lakini kuna madalali wanaitwa brokers, lakini kuna benki bima, alafu vile vile kuna MNOs, Mobile Network Operator, haya makampuni ya simu na yenyewe sasa hivi yanauza bima.
Okay. Na NIC sisi ndio bima hapa nchini Tanzania.
Kila siku za Alhamis saa 3 kamili usiku.